Kuelewa mke wangu namna unavyofikiria na kuelewa kabisa namna ambavyo unavyohuzunika. Chantel, mke wangu, unajua pia namna gani ambavyo mimi nilipenda kuwa baba, lakini kila kitu kinatokea kwa sababu, hatuwezi kuzikataa hizo sababu. Chantel, mke wangu, hutakiwi kukaa hivyo na hutakiwi kukataa kwenda kufanyiwa operation. Ni lazima ufanyiwe, kwa sababu hiyo itahatarisha maisha yako. Sitaki kukupoteza wewe mke wangu. Tutapata tena watoto wengine. Sasa hivi hatujawa na bahati, lakini kwa wakati mwingine nadhani tutakuwa na bahati zaidi. Mke wangu, hupaswi kufanya hivyo. Hata mimi pia naumia, lakini sitaki kukuona ukiwa unaingia katika shida. Tafadhali nakuomba mke wangu.
Kwa nini mimi Marco? Kwa nini mimi? Why me? Marco, unajua namna gani ambavyo nilikuwa natamani kumbeba huyu mtoto. Marco, yawezekana labda sifai kuwa mama. Najua kwamba hata wewe pia umeumia, japo ndani na moyo wako huwezi kuniambia hivyo. Nikiyatizama macho yako na kuona mume wangu namna ambavyo ulivyo na masikitiko, kinachoniumiza ni kwamba nimejaribu kujilinda ili niweze kumbeba mwanangu. Nami natamani kuitwa mama. Nani asiyetamani kuitwa mama? Kwa nini wakati huu limetokea jambo kama hili? Marco, nachoka nikifikiria natakiwa nifanyie operation na Marco, nachoka.
Chantel, mke wangu, nadhani unahitaji kupumzika zaidi. Unahitaji kuwaza afya yako zaidi kuliko hiki ambacho kinaenda kutokea, na hatuwezi kusubiri kwa muda, kwa sababu kama ultrasound imesema hivyo, ina maana kuna tatizo. Mke wangu, tunaweza pia tukajaribu kwa madaktari wengine, lakini je, ikitokea swala hilo hilo, utakuwa tayari kuweza kupokea na utakubali kuweza kufanyiwa operation eh? Chantel, tafadhali usiwe na moyo mgumu mke wangu, unanifanya na mimi najisikia vibaya. Kiukweli najua namna gani ambavyo ulivyojitunza, ulivyobeba huu ujauzito, lakini Chantel, usisahau kwamba haijawa riziki, haijawa riziki, lakini pia hatupaswi kukata tamaa hata kama tuna machungu.
Marco mume wangu, hata kama nikipumzika bado haitanisaidia zaidi sana, itanifanya mimi kichwa changu kiweze kufikiria mambo mengi zaidi. Nahitaji kuwa karibu na mtu ambaye naweza kuongea naye. Nahitaji kuwa karibu na mtu ambaye anaweza kunisikiliza na akanielewa. Nahitaji kuwa karibu na mtu ambaye anaweza kusikia na kujua maumivu ninayopitia. Marco, mume wangu, sikupanga, nilipanga kupokea mtoto, sikupanga kwenda kufanyia operation niweze kutolewa ujauzito. Sikupanga hilo Marco, na sioni kama naweza nikaenda, sina nguvu hizo. Wacha liwalo litakalo nitokea na linitokee, lakini ikitokea sipo, Marco, wewe utaoa tu mke mwingine na kuweza kuendelea, lakini mi mtoto wangu namtaka, sitaki kutoa.
Chantel, hayo ni maneno gani ambayo unayazungumza? Ina maana unafikiria kwamba mimi sijaumia? Chantel, hata mimi pia nimeumizwa, lakini hupaswi kusema hayo na kujali. Chantel, huwezi kuniambia hivyo.
Nilitaka kukuambia kitu. Nataka Paula aje hapa nyumbani, na nadhani hilo halitokuwa tatizo lako, kwa sababu sidhani mume wako anaweza kukataa mtoto wake kuweza kuja hapa nyumbani. Na nimeona nikuambie kwa sababu nimeona wewe umesha chukua nafasi kubwa katika maisha ya Daudi. Kwa hiyo Daudi ni kama amekuweka wewe kipaumbele. Ni lazima nikuambie kwa sababu pia nasikia hapa ni nyumbani kwako. Sisi wengine ni wapita njia tu. Kwa hiyo inabidi uelewe kwamba mtoto wa mume wako anatakiwa aje nyumbani kwa baba yake. Aache kukaa kule na kupata tabu wakati baba yake yuko hapa anakula mkate na siagi, mtoto hata huo mkate wa kula hana.
Nimemuhifadhi kwa sasa nyumbani kwangu. Nadhani hata nyumbani kwangu kuna kipimo cha kuishi, kwa sababu Paula na baba yake na inabidi ajuane vizuri na baba yake. Na wewe ndo mama mdogo, sijui, itabidi uongee na mume wako akuelewe ili muweze kumlea yule mtoto. Hivi, nakuomba uzungumze na kaka yako. Mimi sina sababu zozote za kumkataa Paula hapa nyumbani. Mimi Claudia najua ninaposimamia na ninajua majukumu yangu kama Claudia. Hayo mambo mengine ni ya kwenu nyinyi na familia yenu. Usije ukaniingiza katika mambo yako na kaka yako na mwenenu, alafu ukaja ukaniweka mimi. Mimi huwa napokea kitu chochote mume wangu anachokisema. Akisema sawa, nami nitasema sawa. Na wakati unamleta huyo mtoto, mwambie tu ajitahidi kuwa mpole na mvumilivu, kwa sababu akawii kumkosea baba yake heshima. Mtoto hata adabu hana. Akawii kumkosea baba yake heshima na babake akashikwa na hasira ama akakasirika na akamfukuza hapa. Hiyo itakuwa tena sio dhambi yangu mimi ama sio tatizo langu mimi. Muulize mara ya mwisho alipokuja, tulipoenda kumuona hospitali, alitoa maneno gani ya kejeli mpaka babake akakasirika, asitake kuyarudia yale, aje kuomba msamaha. Kweli nimeamini. Ina maana wewe ndo unakosewa sana eh? Ina maana wewe hujawahi kutenda makosa mpaka uyaone makosa hayo kwa Paula. Sikiliza nikwambie wewe binti, kumbuka hivi vyote unavyonufaika navyo ni kwa ajili ya Paula. Wewe upo tu hapa na umeletwa tu hapa. Lazima nikuambie ukweli ili uelewe nafasi yako mahali ilipo, kwa sababu naona sasa hivi wataka kutupanda kichwani kwa sababu Daudi amekuchukua na kukuweka huku ndani. Kwanza nasikia maisha yako wewe yalikuwa ni maisha magumu sana, maisha yenye tabu, yenye kashikashi nyingi, maisha ambayo hata kitu cha kula ulikuwa huna. Kwa hiyo umeweza kuhifadhiwa na Daudi kama karanga zinavyohifadhiwa katika kifuko chake. Basi ukae utulie, tuachie sisi wenye familia tukae na mazungumzo tuweze kuzungumza. Nimekuambia tu ili kukupa taarifa na usije ukajitia kwamba oh, wifi hakuniambia. Wifi, mbona kama unataabika sana? Mbona kama wewe yani ndo unapaparika kupita maelezo? Mi mwenzako ndo kwanza nimekaa nimetulia, lakini mwenzangu jasho la kwapa linavyo kutoka wifi yangu. Sio umlete tu Paula, kabebe kijiji kizima wifi yangu, hata ndugu jamaa na marafiki kalete. Nimekwambia hivi, kama Daudi akikubali, mimi Claudia wa nini kukataa? Siwezi kukataa. Kwanza wifi, unajua mimi naenda kazini, unanipotezea muda. Inabidi niende kazini nikatafute ugali ili hicho kijiji utakachokileta kipate ugali wa kula. Wifi yangu, mimi sio mgomvi wako wala mimi sio adui wako. Kaa zungumza na kaka yako, mbona mambo yanakaa yanazungumkika? Maanake umekaa hapa kuniandama kunisakama. Mimi kuolewa na Daudi isije ikawa ni tabu tu. Ndugu yangu, tafadhali hebu ukae katika mipaka yako bwana, tusikae kwa kusumbuana. Vipi bwana eh? Unataka tu nikukosea adabu ovyo? Dorian mume wangu, haya yaliyompata dada yako yanasikitisha. Sijui nitamwangaliaje rafiki yangu. Nimeogopa hata kwenda kumsalimia. Najua ni kwa kiasi gani atakuwa anaumia. Dorian, tutafanyaje? Unamjua Shanteli namna gani alivyokuwa anapenda apate huyu mtoto na namna gani ambavyo alikuwa anatamani aweze kumbeba mtoto wake. Hebu angalia sasa dunia ilivyokuwa na uchungu mwingi. Leo anaambiwa kwamba mimba haikui. Tatizo sijui litakuwepo ni nini. Shanteli amejitahidi kujilinda kwa kipindi chote hicho, lakini bado hatupaswi kumkatisha tamaa. Tunapaswa kumtia nguvu, tunapaswa kumwambia maneno mazuri yatakayomtia moyo, kwa sababu la sivyo Shanteli anaonekana kama ni mtu ambaye amekata tamaa, hataki hata kwenda kufanya operation. Sijui tutafanyaje. Yaani mimi nimezungumza na Marco, kwa kweli nimesikitika, nimejisikia vibaya sana.
Mke wangu, ni kweli haya unayoyasema, lakini tatizo hilo hata mimi lilimpata mamake Imelda kabla hajampata Imelda, lakini tulisimama pamoja kwa upendo, tukashauriana, na Shanteli sio mtu wa kwanza kuweza kupitia tatizo kama hili. Cha msingi ni Marco kuweza kuwa naye karibu na kumwambia haya yote yanawezekana kuvukika. Unajua, Chantel anapopanga la kwake anatamani liwe lake kama alivyopanga.
Hajui kwamba Mwenyezi Mungu ana taratibu zake na mipango yake. Kwa hiyo mke wangu ataweza kuyavuka haya, mimi naamini. Kama mama yake Imelda aliweza kuyavuka, hata yeye ataweza kuyavuka. Kikubwa ni kumsisitizia Marco aongeze upendo zaidi, hasa katika kipindi hichi ambacho Chantel anaonekana amekata tamaa, na mambo yataenda tu vizuri, wala hata sijali. Mungu ata Oh, mrembo, yaani unapita hapa bila hata kuniona jamani. Ungejua namna gani ambavyo nilivyokuwa na kuangalia mrembo, na ninavyokuona kila wakati nasema jamani, haka kama mrembo nikawapi? Have jamani, mimi nimetokea kukupenda we dada. Unaonekana ni mtu ambaye unajituma sana, na mimi Have napenda watu ambao wanajituma kwa moyo mmoja. Na tafutaga kwa mke. Unajua hata mimi nimekaa nikaona kakabaridi kananipiga, yani wakati mwingine napigwa na kabaridi na sinyaa. Nasema kwa nini nisitafute kamke? Na ndipo nilipokuona unapita nikasema, ah, huyu Mungu ndo atakuwa amenichagulia bwana, huyu ni mke wangu. Unaitwa nani hivi mrembo? Unaniona mimi naitwa Afande Harvey, nafanya kazi katika kituo cha kati pale na ni mwadilifu kabisa. Kwa hiyo hapo utakuwa umepata mwanaume na umepata mume ambaye atakutunza kwa wakati wowote. Nadhani hakutakuwa na tatizo kabisa mrembo wangu. Ha? Eti mrembo. Mrembo wangu, mbona uongei tena?
Naitwa Gabriela na kufahamu wewe ni yule afande ambaye unapenda sana kula rushwa na wakati mwingine hupenda kutumia haki ya mtu, lakini maadamu leo umenisimamisha na kunisalimia, mimi ni mzima. Hata mimi pia niko single, lakini kama utataka kuwa na mimi Gabriela, ni lazima uweze kuacha hizo tabia ambazo uko nazo. Hizo tabia sio tabia za kupendeza. Tutakuwa tunakula vitu ambavyo ni vitu ambavyo sio vizuri. Tutakuwa tunakula vitu ambavyo havina, sio halali, ni vitu vya rushwa. Na kujua vizuri, waga unakamata wakati mwingine madeli ya wamama watu ya mandazi, na pia unakula yote, unabeba, unajidai, unapeleka polisi. Kweli mi ni mrembo, hata mimi nimeliona hilo kwa wewe kuweza kuniona, lakini hiyo tabia inabidi uache. Umesahau ulishawahi kuninyang'anya deli langu la mandazi? Sijasahau.
Mrembo, nilishawahi kukunyang'anya deri lako la mandazi wapi jamani mrembo? Sikuona mrembo mzuri kama wewe. Ulikuwa umejitanda makanga mama. Maanake sikuwahi kukuona mtu ambaye anafanana na wewe. He? Mama, kama nimewahi kukunyang'anya hilo deri la mandazi, nisamehe sana, nitakupa madairi mengi. Hapa kwa Have utapata madairi mengi. Ninaweza nikakupa madairi 10, 15 na nikakupa na kamtaji ukafanya na vitu vingine kabisa. Kwa sababu Have ni mwanaume bwana, anajua namna ya kusimamia majukumu yake kama mwanaume jamani. Hey, nilikamata ridairi lako. Oh, hilo ridairi huwa tunapeleka bwana kituo cha polisi, huwa haturi hayo mandazi. Nakwambia tena huwa haturi hayo mandazi. Na nakwambia yani nilipolikamata, ngoja nikwambie, kitu msichojua ni kwamba sisi kina Harvey huwa hatufanyi hiyo kazi peke yetu. Huwa tunatumwa na mabosi zetu. Nisamee mama, nisamee. Hiyo ni kazi bwana. Usitake kuchanganya kazi yangu na hiki ninachokwambia. Haya ninayokuambia ni mapenzi na hiyo ni kazi hiyo unayosema wewe.
Uache kula vitu vya dhuluma, wachana na dhuluma. Dhuluma sio nzuri. Ukiendekeza dhuluma, watoto na familia yako itakuja kulipia kwa sababu ya madhambi yako. Hivyo vitu unavyokula sio vitu vyako, ni vitu vya watu, na unajua kula vitu vya watu sio kitu kizuri. Nikwambie tu wewe afande, mimi naomba uache hiyo tabia, na nashukuru kwa kunipenda. Sikujua kama Gabriela naye naweza nikapendwa na ni mrembo. Nilijua tu ni huyu Gabriela wa kawaida, kumbe Yesu wa neema anaweza kutenda. Nikwambie, wapo marafiki zangu wamelipia gharama ya dhuluma. Nakwambia na wewe afande, mrudie Mungu, sahau hizo dhambi unazozifanya, tupa mbali na jishike na Mungu, atakusamehe na kukusafisha. Kama unanipenda itakubidi ubadilike, la sivyo nakwambia utatoa macho, utaiona sketi ya Gabriela ile inapita.
Oh, kumbe wewe ni mpendwa mama. Kumbe wewe ni mpendwa. Basi jina la Bwana nalo lihimidiwe. Na mimi sasa nitaanza kuokoka, nianze kuja katika kanisa lako, tukaanze kuja kuokoka pamoja. Haya mama, basi mimi nimefurahi na kufurahia sana sana kuonana na wewe, na utaniona tu mara nyingi mama.